Yawe uliniumba kwa kusudi lako, ninafungua kinywa changu kutukuza na kusifu jina lako. Nimesogea, nimetambua kweli Yawe uliniumba kwa kusudi lako. Ninafungua kinywa changu kutukuza na kusifu. Nimesogea,
Nimesogea, nimetambua kweli ya uliniumba kwa kusudi lako. Ninafungua kinywa changu kutukuza na kusifu jina lako. Nimesogea, nimetambua kweli ya uliniumba kwa kusudi lako. Ninafungua kinywa changu kutukuza na kusifu jina lako. Unamiliki fahamu uliopita juu ya fahamu zote, haubadiliki. Akili zako hazichunguziki. Nimesogea, nimetambua kweli ya uliniumba kwa kusudi lako.
Kwako Bwana, oh, ninafungua
Ninafungua kinywa changu kutukuza na kusifu jina lako.
kinywa changu namiliki
Unamiliki
ufahamu,
fahamu uliopita juu ya fahamu zote, haubadiliki.
Bwana wangu,
Akili zako hazichunguziki.
hey,
Hakika uzaidi ya mito na bahari, moyoni mwangu shwari, ninajazwa na nguvu zako. Hata kwa uhai wangu ni chako kibali, wewe ni jemedari, nimefunikwa na pendo lako.
hakika wewe Bwana wangu, mito moyoni mwangu,
Hakika uzaidi ya mito na bahari, moyoni mwangu shwari, ninajazwa na nguvu zako.
hata kwa uhai wangu Bwana,
Hata kwa uhai wangu ni chako kibali, wewe ni jemedari, nimefunikwa na pendo lako.
wako Bwana, kwa uhai wangu, yeah, chako kibali, chako kibali, wewe Bwana wangu. Ooh, eh, eh. Ni kweli Bwana ulinichagua Kalvari ukaninunua, bado nina kiu ya kulisikiza neno lako, na sasa mimi ni mpya, damu yako imenisafisha, natamani sana kubaki ndani yako. Ni kweli Bwana ulinichagua Kalvari ukaninunua.
Bado nina kiu ya kulisikiza neno lako, na sasa mimi ni mpya, damu yako imenisafisha, natamani sana kubaki ndani yako zaidi.
Zaidi, zaidi,
Nifahamu
nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili,
pendo lake Bwana wangu,
kamili.
zaidi zaidi,
Zaidi, zaidi,
nimfahamu Yesu,
nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili,
nijue pendo lake kamili kamili kamili,
kamili.
zaidi zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili kamili, zaidi zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili kamili, zaidi zaidi,
Zaidi, zaidi,
nifahamu,
nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, kamili.
nijue pendo lake kamili, zaidi zaidi,
Zaidi, zaidi,
nifahamu Yesu,
nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, kamili.
nijue pendo lake kamili zaidi,
Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, kamili.
nijue pendo lake kamili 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 kamili,
Zaidi, zaidi,
zaidi zaidi,
nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, kamili.
nijue pendo lake kamili, kamili kamili kamili.
Ya. Ibada hii ni kwa ajili yako. Ibada hii ni kwa ajili yako. Ibada hii ni kwa ajili ya watoto wako. Ibada hii ni kwa ajili ya mume wako. Ibada hii ni kwa ajili ya mke wako. Ibada hii ni kwa ajili ya familia yako. Shamato pakasia shekepeketepaya yamanomasia. Usisubiri kuwekewa mikono wala usisubiri wimbo. Mungu akishuka hanaga formula. Mungu akishuka hanaga utaratibu. Anaweza kukuponya wakati wowote, anaweza kukuponya majira yoyote. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unamtumikia Mungu katika eneo lolote, upako wa ibada, upako wa utumishi uko kwenye madhabahu hii. Okelebakayo, ninaona mafuta mabichi yakishuka juu ya mtu mmoja. Ninaona mafuta mabichi yakishuka Juu ya kijana mmoja. Ninaona mafuta mabichi yakishuka juu ya binti moja. Ninaona mafuta mabichi yakishuka. Ayaya, ninaona kuna watumishi wa Mungu, kuna watu Mungu amewapa huduma za maombi, kuna watu Mungu amewapa huduma za kinabii, kuna watu ni manabii wa taifa la Tanzania, kuna watu ni mitume wa Tanzania, kuna watu ni waombaji. Bwana anawainua sahihi kwa ajili ya kuombea kanisa, kwa ajili ya kuombea madhabahu. Shamaro baba baba, Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu mikono yao imekamatwa, kuna watu biashara zao zimekamatwa, kwa sababu hao watu wanatakiwa wasapoti madhabahu, kwa sababu hao watu wanatakiwa wainue madhabahu kwa sadaka zao. Sapakayande shekepekete, endelea kuomba, usisubiri mhubiri, usisubiri neno, wenda hapo ndo kuna mpenyo wako. Shelelelelelelele shekelabalos yatarabosiande sitoramarerere shekepe. Kama unasikia kulia machozi, usijizuie, achilia machozi yako. Kama unasikia kulala chini, oh, lala chini mbele ya Baba, lala chini mbele ya Mfalme. Sina jina lingine, haya ila jina lako oh, jina lenye nguvu ni Yesu. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu. Shatapa ni Yesu. Hey! Likitajwa jina lako mapepo yanakimbia. Likitajwa jina lako magonjwa yanapona. Hey! Jina lenye nguvu, lenye mamlaka, lenye uwezo, lenye kubariki, lenye kuinua, lenye kupa. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua zigo hapo ina uzima, furaha daima, njooni kavue sio nia ya
Bwana kwa neema hii ambayo Bwana umeachilia mchana wa leo. Tunakuinua Mungu mweza wa yote, ambaye tazama siku hii ambayo dunia yote kanisa lako tunaadhimisha siku ya Pentecoste, siku ile Mungu ulipotimiza ahadi ya kubatiza kwa Roho, siku ile ulipotimiza ahadi ya kutuletea msaidizi, siku ile ulipotimiza ahadi ya kumleta Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, yeye atakayetufundisha habari zako, atakayetujulisha mambo ya Mungu, ambaye hatanena kwa habari zake mwenyewe, bali atanena kwa habari zako. E Bwana, tunakuadhimisha Mungu katika siku hii ambayo umeifanya kuwa ni siku ya ajabu. E Bwana, nakushukuru. Asante Mungu kwa namna ambavyo Bwana umehudumia watu wako. Asante Mungu kwa namna ambavyo Bwana umelihudumia kanisa lako. Tunakutukuza, tunakushukuru Bwana. Asante Mungu, uweza wako ni wa ajabu, mamlaka yako haina mwisho. Tunakutukuza, tunakuinua Mfalme. Asante Rabosataka okasika rabusha. Asante Mfalme, asante Mfalme, asante Mfalme, asante. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru ambavyo kwa namna umeinuliwa na Bwana umeshuka na nguvu zako. Tunakushukuru Mungu vile umechagua kuhudumia watu wako mchana wa leo, haushindwi na chochote. Tunakutukuza kwa kuwa kila ulitakalo Bwana utalitenda, maana wewe ndiwe Mungu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Tunazidi kukuinua Mungu, endelee kulihudumia kanisa lako, endelea kuhudumia maisha ya kila mtoto wako aliyefika siku ya leo. Endelea Bwana kujifunua kwenye maisha yetu, tukazione fadhili zako. Yesu Kristo, wewe ni wewe yule jana na leo na hata milele. Ilivyokuwa siku ile ya Pentecoste, ndivyo unavyotenda hata sasa, maana Kristo ni yule yule na Roho wako ni yule yule. Bwana, umeachilia Roho wako kwetu mchana wa leo. E Bwana, tazama Bwana, tumekuja na mahitaji yetu na Bwana umekutana nasi. Ninakuomba Mungu kamhudumia kila mmoja sasa na mahitaji yake. Uwezo wako Mungu uwe nasi, fadhili zako Bwana tuzione, kwa jina la Yesu. Utukuzwe milele Bwana, lihimidiwe jina lako takatifu. Asante Mungu waweza, pokea utukufu, pokea heshima na sifa, ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Kaa dakika chache. Kaa dakika chache. Ni nani amehudumiwa mchana wa leo? Nione mkono wako hewani. Ni nani anasikia kuhudumiwa na Bwana mchana wa leo? Nione mkono wako hewani. Hebu mshukuru Mungu kwa makofi yako mazuri. Amen. Tuangalie kwa kifupi sana
Yale ambayo Bwana ametaka leo tuyajue. Mwambie jirani yako leo ni Pentecoste. Haleluya. Ya, kama nilivyosema, Pentecoste ni siku ya 50 tangu tumeadhimisha
kufufuka kwake Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, naweka kipindi hiki kifupi mikononi mwako. Yale machache utakayosema nasi yakawe na maana kwenye maisha yetu, yakalete badiliko la kweli, ndilo kusudi lako kwenye maisha yetu likatimie.
kwa jina la Yesu. Amen. Praise Mungu awabariki. Kapumzike dakika chache. Niseme hivi, Pentecoste sio jina jipya lililotokana na siku ile
Roho Mtakatifu ameshuka. Jina hili lilikuwepo na siku hii ilikuwepo. Haleluya. Lakini siku hii Ilikuwa ni siku ya 50 tangu Pasaka ile walioanza kuiadhimisha Mungu alipotoa wana wa Israeli kutoka Misri. Haleluya! Ambao Mungu akaitumia siku hiyo iwe tunakumbuka kufufuka kwa mwanawe Yesu Kristo. Kwa Pasaka wetu wa sasa sio mwana kondoo mnyama. Pasaka wetu wa sasa ni Yesu Kristo aliyemwaga damu yake ikatuokoa. Haleluya. Halafu siku ya 50 ambayo ilikuwa ni Pentecoste, ambayo ilikuwa ni sherehe kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mavuno ya kwanza ya ngano. Haleluya. Bwana akaitumia siku hiyo kumleta Roho yake Mtakatifu, na tangu siku hiyo sisi wa Kristo tunasherehekea kuja kwa Roho Mtakatifu. Bwana ambaye ni Bwana, ni mzee wa siku, akazichukua zile siku ziwe kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Zilikuwa ni siku kwa Wayahudi, zimekuwa ni siku za kanisa lote la ulimwengu, watu wote tunaomwamini Kristo. Siku hii ndio tunaadhimisha kuzaliwa rasmi kwa kanisa la Kikristo. Nielewe vizuri, historia ya kanisa inaanza nyuma kabla hata ya Pentecost, kwa wanaosoma church history. Lakini siku ya Pentecost ndio siku ya kuzaliwa kanisa hili la Kikristo, hili ambalo sisi leo ni washirika, sisi leo ni sehemu ya viungo katika mwili wa Kristo. Yesu alipofufuka alikaa akajionyesha kwa wanafunzi wake na watu wengine kwa muda wa siku 40. Ukiangalia katika Matendo ya Mitume, tuangalie mara moja Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza na mstari ule wa pili hadi wa tatu, imeandikwa: hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Kwa tunapata ushahidi wa siku 40 katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3. Alijidhihirisha kwao kwa muda wa siku 40. Haleluya. Na alifanya hivyo ili kudhihirisha kwamba yu hai. Kusiwe na dauti yoyote, kusiwe na ubishi wowote ya kwamba Yesu alifufuka kama alivyosema. Haleluya. Na katika siku hizo 40, siku moja akaruhusu mmoja wetu miongoni mwetu aguse na majeraha yake ili kuthibitisha ya kwamba Yesu yule aliyosulubishwa na kufa msalabani ndiye aliyefufuka. Angalia katika Injili ya Yohana sura 20, Injili ya Yohana sura ile ya 20, nitaanzia mstari wa 24, nasema: walakini mmoja wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mkononi mwake kovu za misumari na kutia katika kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walipokuwa ndani tena na Tomaso pamoja nao, akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, utazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona Wakasadiki. Kwa hiyo Yesu alifufuka halisi, na Tomaso kwa ajili yetu akatia vidole vyake kwenye makovu ya misumari, akatia na mkono wake kwenye ubavu. Haleluya, haleluya. Lakini siku ya 40 akatwaliwa mbinguni. Lakini kabla hajatwaliwa alitoa maagizo haya. Angalia katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, tuangalie mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Na kazi ya Roho Mtakatifu ya muhimu sana, tuiangalie kwenye mstari wa 8. Aha. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Maneno machache tu. Yesu hakuwaruhusu watoke Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu japokuwa wamemuona, wamethibitisha amefufuka, walikuwa bado ni wanadamu wa kawaida. Kama ambavyo kuna watu wengi wanataja Mungu huko mtaani, lakini ni wezi. Wanataja ni Mungu, tena wana majina ya Kikristo, lakini ni makahaba, lakini ni walevi. Kwa sababu kumjua Mungu na kutaja habari zake hakusaidii kama hujapokea nguvu ya kukubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wala hauwezi kufaa chochote, wala hauwezi kuwa shahidi wa Yesu kama ndani yako hujapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Shahidi ni nani? Shahidi kwa lugha tu ya kawaida ni mtu ambaye ananena habari alizoziona, anasimama kushuhudia anayoyafahamu. Shahidi wanasaidia mahakamani iwapo kuna kesi, na hakimu hawezi kufanya kesi kama hana mashahidi, lakini shahidi anasaidia kuthibitisha kitu hiki ni cha mtu fulani. Ndio maana kwenye mikataba wanasema leta na mashahidi wako. Haleluya. Kwa shahidi ni mtu ambaye mwenye taarifa juu ya kitu fulani ambacho anaweza akatumiwa kukielezea kwa watu wengine ambao hawakuwepo au hawakukiona. Yesu anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na kazi ya hiyo nguvu nini? Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wasingemsaidia kitu chochote Yesu, wasingekuwa mashahidi, sababu ndio hao hao ambao walikuwa ni waoga, hao hao waliomkimbia Yesu alipokamatwa, hao hao waliomkana kama Petro alimkana mara tatu, hao hao wanampenda lakini hawana wanachoweza kufanya juu yake. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 2 inatueleza hawa watu wakatimiza lile agizo la Kristo, wakaamua kutulia katika Yerusalemu, wakakaa pamoja kwenye nyumba moja inayosadikiwa kuwa ilikuwa mmojawapo kati ya kina mama waliokuwa wanamfuata Yesu. Alikuwa na uwezo, akawa amewapa nyumba yake, wamekaa sehemu ya ghorofa, wamejificha kule. Bado wana hofu, hata watu wakiwajua kwamba ni wanafunzi wako mle, wamekaa kwenye chumba kimoja. Walikuwa watu 120. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa pale kwa siku ngapi tangu Yesu amekufa? Siku 10. Haleluya. Siku 40 Yesu amejidhihirisha akapaa, kwa wakamsubiri kwa muda wa siku 10. Tuangalie sura ya pili kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, nianzie mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ilikuwa ni sherehe ya mavuno ambayo iliwavuta Wayahudi kutoka ulimwenguni kote walikokuwekwa wanarudi kwa ajili ya sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka Yerusalemu ilikuwa is a vibrant city, commercial city. Kwa watu wa makabila mbalimbali, wa mataifa mbalimbali wamekusanyika kufanyia kufaidi siku hii ambayo Wayahudi wametoka huko, matajiri, watu waweze kuuza bidhaa zao. Biblia inasema walikuwepo watu wa kutoka katika kila taifa chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu alichokifanya, Roho Mtakatifu alipokuja, Mungu alimleta kwa kishindo kikubwa. Biblia inasema sauti ya mvumo mkubwa kama upepo uendao kwa kasi. Alafu ule mvumo wote ukaelekea kwenye nyumba moja. Ile vurugu yote ikaenda kwenye sehemu moja. Mji wote ukafahamu huu mvumo umeenda pale. Bwana akatumia hiyo kama tangazo la mkutano wa Injili. Watu wakakimbilia pale kuona kuna nini pale ambako mvumo huu umeelekea. Walipofika pale, watu wakatoka kwenye ile nyumba. Kila mmoja anazungumza lugha yake. Kila mmoja anahubiri Injili. Wameshakuwa mashahidi waliokuwa waoga. Wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Wananena habari za Mungu anayemfahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anabadilisha. Huyu Mungu anafunuliwa ndani ya yule aliyempokea Roho Mtakatifu. Ndio maana anaitwa shahidi. Haumsimulii tena mtu habari za Mungu kwa sababu Mungu yumo ndani yake. Mbegu ya Mungu inaingia ndani ya yule mtu. Biblia inasema Petro akasimama akahubiri Injili siku ile kwa ujasiri. Akahubiri, akamtangaza Kristo kwa namna ambavyo hawajawahi kusikia. Mstari wa 37 sura ya 2 inasema walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Ndipo akatambua kwamba japokuwa walikuwa na dini siku zote haiwapeleki kokote. Ndipo alipogundua kwamba ingawa wamefanya matendo ya ibada miaka yao yote, hakuna mahali wanakoenda. Hawawezi kujipatia haki kwa matendo yao wenyewe. Wanahitaji msaada wa huyu Yesu aliyekufa akafufuka na sasa yuko anatawala milele mbinguni. Sema amina. Wanasema tutendeje basi ndugu zetu? Mstari wa 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na mpendwa, hii ndiyo tofauti ya kabla ya Yesu, kabla ya Roho Mtakatifu na baada ya Roho Mtakatifu. Baada ya Roho Mtakatifu kuja, uhusiano wa mwanadamu na Mungu ni huu: tubu. Haleluya. Hapa tubu inajumlisha amini kwamba umetenda dhambi. Hata kama hatukuziona, we madamu ni mwanadamu una dhambi. Hata kama we ni jaji, we ni hakimu, unafunga wengine, lakini we una dhambi. Kwa kuwa hakuna mwanadamu mwenye haki mbele za Mungu. Kutubu ni kukiri ya kwamba siwezi, alafu ukiri kwamba ni Kristo peke yake hakutenda dhambi, akafa kwa ajili ya dhambi zetu sisi, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Alafu mauti yake akaitumia kwenda kufidia mauti ya dhambi ya Adam iliyosababisha watu wote tuwe na dhambi. Na kwa maana hiyo nasema kama kwa kosa moja Mauti iliingia ulimwenguni na kisha mauti, kama kwa kosa moja dhambi iliingia ulimwenguni na kisha dhambi ikaleta mauti na mauti ikawafikia watu wote, sababu wote wametenda dhambi. Anasema kadhalika kwa tendo moja la haki la mtu mmoja Yesu Kristo, watu wengi tutahesabiwa haki, wote tutakaomkubali. Petro anasema tubuni, kwamba kubalini hamna kitu, kubalini ni wa dhambi, ombeni neema ya Kristo, mkishamaliza mkabatizwe. Haleluya. Afu anasema mpate ondoleo la dhambi zenu. Haishi pale, anasema kisha mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiyo ndio tofauti ya Mkristo na mtu mwingine yoyote mwenye dini yake. Haleluya. Uhusiano alioleta Kristo ni ule anasema, mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, ndipo mtazaa matunda. Kristo anakaa ndani yetu kupitia kipawa cha Roho Mtakatifu anachokipokea mtu yule anayempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake. Ndipo maisha ya mtu yanabadilika. Aliyefanyiwa vikao na vikao ikashindikana kuacha ulevi, alipompokea Kristo hakuambiwa na mtu kuacha, ameacha na mwingine sasa ni pasta. Ndipo napata aliyekuwa kahaba leo ni mama mchungaji. Ndipo napata aliyekuwa jambazi tishio leo ni mhubiri wa Injili. Kwa nini? Kipawa cha Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe anaingia kwenye maisha ya mtu, anamfanya huyu mtu kuwa ni shahidi. Kwa nini? Mungu mwenyewe anaingia kwenye maisha yake. Ndipo tunapata kwenye Biblia habari za mtu alikuwa anaitwa Sauli, Farisayo aliyefanya bidii kuwaangamiza watu waliokuwa wanamwamini Kristo, akidhani anafanya sawa. Kama ambavyo watu wengi sana wa dini wanabishana sana na wako tayari kufanya chochote wakidhani wanafanya sawa, na kumbe wanaangamia nafsi zao. Wanashindana na yule ambaye ndio amekuja kutoa uhai wake kwa ajili ya kuwakomboa wao. Siku moja Sauli akakutana na Kristo, na procedure ikawa ile ile. Akapigwa upofu, akakaa siku tatu, alafu akapelekewa mtu anaitwa Anania. Anania akamwambia Sauli, nimeletwa kwako nikuwekee mikono nawe utapokea Roho Mtakatifu. Formula ni ile ile. Sauli alipokubali, Biblia inasema Anania akamwekea mikono, vikadondoka vigamba kwenye macho yake vilivyokuwa vinazuia asione, akawa kama kipofu, akaona tena. Sauli akatoka pale akiwa mhubiri wa Injili, na ndiyo Paulo aliyeandika nyaraka 13 za kwenye Biblia. Kwa nini? Alipopokea juu yake kipawa cha Roho Mtakatifu, ndiye Mungu asiyeshindwa, kikaenda kikafisha hali ya dhambi kwenye maisha yake, kikaenda kukaondoa kiu ya kupenda kuua watu, kikaingiza ndani yake upendo, kikaenda kutia tabia za Mungu ndani ya maisha yake, kikaenda kumpa hofu ya kutenda dhambi ili ampendeze Mungu maisha yake yote, na akamtumikia Mungu maisha yake yote, akawa ni shahidi wa kweli wa Mungu. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wapendwa, Roho Mtakatifu ndiye badiliko. Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha kanisa hili. Hata sisi hapa tupo leo kwa sababu Roho Mtakatifu amefanya kitu kwenye maisha yetu. Nilikuwa sifai. Kuna wengi sana waliposikia nimeokoka miaka ile tuliokuwa nao miaka ya 90 kwenye chuo, kuna watu walinisumbua sana. Na bahati mbaya zile simu za Mobitel wakati ule za 95, 97, na mimi nilibahatika kuwa nayo. Watu waliposikia nimeokoka, Watu walikuwa wanapiga simu, anauliza tu swali moja, halo, nasikia umeokoka. Kwao ni kituko, ni jambo la ajabu, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu nilipokuwa nao mimi sikuwashangaa, na mimi nilikuwa namuona mlokole ni kituko, haiwezekani. Lakini sasa tuko kwenye dunia mbili tofauti. Wao wananipigia, wananishangaa, mimi nawashangaa. Kwa nini hawaokoki? Kwa nini? Roho Mtakatifu ndani yangu amenigeuza. Ni mbegu ya Mungu isiyoharibika. Anazungumza kwenye maisha yaliyempokea. Ananena habari za Kristo. Lakini kikubwa anatia nguvu ndani ya mtu aliyeingia kwake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa hana imani, aliyemkana Yesu mara tatu. Petro ambaye hakuweza kutembea hata hatua chache juu ya maji alipoitwa na Yesu akaanza kuzama. Ndiye Petro alikuwa anahubiri Injili mbele ya maelfu ya watu. Na siku ile ya kwanza kabisa ya mahubiri yake ya Injili, Biblia inasema watu 3,000 wakampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Simshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Roho Mtakatifu anaweza kumfanya mtu ambaye hana ujasiri wa kuzungumza mbele ya watu akahubiri Injili, maelfu ya watu wakamfuata Yesu. Roho Mtakatifu, hakuna mtu ambaye hawezi kumgeuza maisha yake. Hakuna dhaifu sana ambaye hawezi kutumiwa na Mungu. Hakuna ambaye hafai sana. Kuna mtu ambaye alikuwa hafai kama Sauli aliyeua watu, ametoka kuua Stefano, ametoka kuua yule, anaenda akiwaharibu watu ambao hawana makosa, na kosa lao ilikuwa tu ni kumtaja Kristo. Mikono yake imejaa damu, lakini Mungu akamuokoa, akaweka ndani yake Injili. Hata sisi wa mataifa kwa kiasi kikubwa sana kazi ya Paulo imetufikishia Injili tunaomkiri Kristo sasa na kumshangilia, kwa sababu Roho Mtakatifu hashindwi kumbadilisha yeyote. Haleluya. Bwana asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Lakini niseme nimalizie jambo la msingi. Roho Mtakatifu ndiye Mungu, ndiye nguvu ya Mungu. Anapoingia ndani ya mtu hamwachi yule mtu jinsi alivyokuwa. Huyu muuaji Sauli, huyu Sauli huyu alipompokea Kristo, sio tu kwamba akabadilishwa akaacha uuaji wake, sio tu akaanza kuhubiri Injili. Biblia inasema siku moja Paulo akahubiri Injili, no, akahubiri kwa siku 3 mfululizo. Alikuwa sehemu kwenye nyumba ambayo ni gorofa. Halafu usiku wa siku ya tatu, mmoja kati ya waliokuwa wanasikiliza yale mahubiri alikuwa ni kijana mmoja, akaelemewa na usingizi, akaanguka kutoka gorofani, akapoteza uhai wake. Tazama, huyu alikuwa muuaji, sasa mhubiri wa Injili. Akashuka chini, akamkuta huyo kijana ameanguka pale, amepoteza uhai. Akamuinua, akamwombea, jamaa akaishi. Paulo akarudi kuhubiri Injili. Simpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hakuna kati yetu tuliokaa sisi ambaye Yesu hawezi kumtumia siku moja akafufua wafu. Hayupo katika sisi tuliokaa ambao Yesu hawezi akamtumia siku moja akaokoa uhai wa watu, akabadilisha maisha ya watu, kwa sababu Roho Mtakatifu habadiliki. Mungu ni mmoja. Aliyeingia ndani ya Sauli ndiye aliyeingia ndani yangu, ndio aliyeingia ndani yako. Na Mungu ni yule yule. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwingia Petro akabadilisha kutazama kwake. Matendo ya Mitume sura ya 3 inasema siku moja wakawa wanaenda, Petro na Yohana wanaenda hekaluni. Wakafika kwenye mlango wa hekalu wakamkuta mtu ambaye ni kiwete kwa miaka mingi, anaishi kwa kuombaomba sadaka watu wanaoingia hekaluni. Alafu alipoona wanakuja,
Na wanamtazama. Biblia inasema akategemea kupata kitu kutoka kwao. Petro akamwendea, na kweli alikuwa na kitu, lakini sio pesa ya kumpa aendelee kuombaomba. Safari alikuwa na kitu kingine ambacho amekipokea kutokana na Pentecoste, ambao na wewe umekipokea kwa sababu umeokolewa na Kristo, ambaye Bwana ameachilia kwako. Emtambua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Akamshika mkono wake akasema, fedha na dhahabu hatuna cha kukupa, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Akamshika akamwambia, simama. Alikuwa kiwete akasimama, akaanza kulukaluka kwa miguu yake, akaanza kwenda akishangilia huku na huku. Kwa nini? Kwa sababu kila aliyejawa na Roho Mtakatifu ana kitu cha kutoa. Kila aliyeokolewa ana kitu. Kila mtu ana kitu. Tambua una kitu kwa ajili ya watu. Tambua una majibu kwa ajili ya wengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika sura ya 5 ya Matendo ya Mitume, huyu Petro ikafikia kipindi akawa akitembea mtaani, watu wanalaza chini wagonjwa wao barabarani ili angalau kivuli cha Petro kiwaguse. Oh. Kivuli kikiwagusa, mtu anainuka. Alikuwa mgonjwa, haijalishi ana muda gani, kivuli cha Petro kikigusa mwili wake, ghafla ghafla yule mtu anainuka, anatembea tena. Sikiliza nikwambie, anachotaka Mungu utambue leo, hakuna mtu aliyeokolewa kwa hasara. Nione mkono wako hewani. Nione mkono wako hewani. Hakuna aliyeokolewa kwa hasara. Ngoja nikwambie, kile ambacho Petro alichosema, tulicho nacho ndicho tukupacho, na wewe unacho. Mwambie jirani yako, na wewe unacho. Shida yako hujawapa wengine, au haujajua kama unacho, au haujaamini kama unacho. Petro asingemponya yule ndugu, akaamua kumpa fedha. Ni sawa, si angekuwa amepata fedha, lakini kesho angehitaji tena na angebaki na ulemavu wake. Lakini ukweli ni kwamba Petro angekuwa amemnyima kitu kikubwa sana kwenye maisha yake wakati anao uwezo. Ndivyo ambavyo watoto wa Mungu ambao wameokolewa halafu hawajajua wana nini kwenye maisha yao. Watu wanaangamia wakati kuna watu wamepewa vitu humu vya kuwatoa kwenye uangamivu wao. Kuna watu wanaangalia mambo haya ya Mungu kana kwamba ni ya watu fulani. Kama Petro kivuli chake kilifikia kinainua watu, kwa nini sio wewe mwana UPCT? Haleluya. Kwenye ushuhuda wake Rudi anasema tuliongea dakika 15, nikaomba kwa dakika 2. Nilikuta hapo wanachuo wa chuo cha maji wamefanya kambi, wanajiandaa kwenda Kimbiji. Alafu adui ameshambulia wengi, walikuwa si wangapi wanaumwa. Alafu nilipofika nikazungumza kama dakika 2 sijui, kila mmoja mzima mzima. Sasa wao wanashangaa kwa sababu moja, si nguvu zangu zinazotenda, si nguvu ya Petro inayotenda, si nguvu ya Paulo iliyomfufua yule mtu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, nisaidie kuombea jirani yako, mwambie mtambua ulicho nacho ndugu yangu. Unaye Mungu kwenye maisha yako, unaye muumbaji kwenye maisha yako. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, Bwana asifiwe. Biblia inasema katika sura ya 5 ya Matendo ya Mitume, huyu Petro ikafikia kipindi akawa akitembea mtaani, watu wanalaza chini wagonjwa wao barabarani ili angalau kivuli cha Petro kiwaguse. Oh. Kivuli kikiwagusa, mtu anainuka. Alikuwa mgonjwa, haijalishi ana muda gani, kivuli cha Petro kikigusa mwili wake, Ghafla ghafla yule mtu anainuka, anatembea tena. Sikiliza nikwambie, anachotaka Mungu utambue leo, hakuna mtu aliyeokolewa kwa hasara. Nione mkono wako hewani. Nione mkono wako hewani. Hakuna aliyeokolewa kwa hasara. Ngoja nikwambie, kile ambacho Petro alichosema, tulicho nacho ndicho tukupacho, na wewe unacho. Mwambie jirani yako, na wewe unacho. Shida yako hujawapa wengine, au haujajua kama unacho, au haujaamini kama unacho. Petro asingemponya yule ndugu, akaamua kumpa fedha. Ni sawa, si angekuwa amepata fedha, lakini kesho angehitaji tena na angebaki na ulemavu wake. Lakini ukweli ni kwamba Petro angekuwa amemnyima kitu kikubwa sana kwenye maisha yake wakati anao uwezo. Ndivyo ambavyo watoto wa Mungu ambao wameokolewa halafu hawajajua wana nini kwenye maisha yao. Watu wanaangamia wakati kuna watu wamepewa vitu humu vya kuwatoa kwenye uangamivu wao. Kuna watu wanaangalia mambo haya ya Mungu kana kwamba ni ya watu fulani. Kama Petro kivuli chake kilifikia kinainua watu, kwa nini sio wewe mwana UPCT? Haleluya. Kwenye ushuhuda wake Rudi anasema tuliongea dakika 15, nikaomba kwa dakika 2. Nilikuta hapo wanachuo wa chuo cha maji wamefanya kambi, wanajiandaa kwenda Kimbiji. Alafu adui ameshambulia wengi, walikuwa si wangapi wanaumwa. Alafu nilipofika nikazungumza kama dakika 2 sijui, kila mmoja mzima mzima. Sasa wao wanashangaa kwa sababu moja, si nguvu zangu zinazotenda, si nguvu ya Petro inayotenda, si nguvu ya Paulo iliyomfufua yule mtu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, nisaidie kuombea jirani yako, mwambie mtambua ulicho nacho ndugu yangu. Unaye Mungu kwenye maisha yako, unaye muumbaji kwenye maisha yako. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nikiyasema haya mzee Mserikali ananielewa. Hebu mpigie makofi mzee Mserikali. Haleluya. Siku tuko na mzee Ngaso na mama mchungaji, tunakuta tumemtembelea binti yetu. Haleluya. Nafurahi kuona Nancy anashangilia na mama. Siku tumekuta ghafla tu kitu kimebadilika. Nancy, unaikumbuka siku hiyo? Ghafla nyumba nzima wamemzunguka wote, wameshika huyu kijiko, huyu nini, si tunafika pale. Vipi? Sasa ana kaambia sikilizeni. Nancy, naomba nikuombee. Tulipomaliza, jamani mpeni chakula. Nancy akafuta sahani ya kwanza, Nancy akapiga ya pili. Nikamwambia Nancy, nikamwambia Nancy, tusindikize sasa. Sasa anatoka, wale majirani wanampisha, wanamwangalia hivi. Sababu hata dakika 25 hatukumaliza, tumeenda kumtembelea. Kwa nini? Tulicho nacho ndicho tukupacho. Unampenda Mungu? Jifunze habari zake. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya nani? Ya Mungu. Ndiye Mungu mwenyewe. Alipokujilia juu yako ni Mungu amekuja ndani yako. Na Mungu anasema katika Mambo ya Nyakati ya kwanza sura 16 mstari wa 11, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hakuna ulokole wa kupenda tu kufanya hivi. Ukimtaka Bwana mtake na nguvu zake, taka na kazi zake, taka na uwezo wake, taka na mamlaka yake, zitake na ajabu zake. Mpigie kelele yeye aliye juu. Kristo hayuko vipande vipande, kwamba akiingia kwa James ana tabia hizi, akiingia kwa John ana tabia hizi, akiingia kwa Neema. Tunaye Mungu mmoja.
Mungu wa pekee wa kweli anaishi, anajitambulisha katika Zaburi 135 mstari ule wa 15 nadhani, anaanzia pale mpaka wa 18, anasema sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina macho lakini hazioni, wala hazina pumzi vinywani mwao. Wazifanyao wamefanana nazo. Manake wanaoziabudu watanyamaza kama zenyewe. Lakini uko Mungu mmoja aliye hai. Sema sikio langu sio zito hata nisisikie, mkono wangu sio mfupi hata nisiokoe. Anasema niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ikiwa ni asubuhi, niite; usiku wa manane, niite; jioni, niite; mchana, niite. Hachoki wala halali wala hasinzii. Pigia yeye kelele nzuri za shangwe. Haleluya! Yeye ndo anaotupa burudani, maana tukiwa naye wachawi hawawezi, waganga hawawezi, majini hayawezi, vinyamkela haviwezi. Watapiga kelele zao, lakini Bwana atasimama, na akisimama ni sisi tunaopata ushindi. Yeye yuko hai milele, anajua kuwashindia watu wake kwenye vita. Alipo yeye, mshindi ni mmoja tu. Pigia yeye kelele nzuri za shangwe. Haleluya! Amekuja, sema amekuja. Hali imebadilika. Kuna watu wanaishi leo kama watu wanaoishi kabla ya kuja kwa Roho Mtakatifu. Hawajamuelewa huyu Mungu. Wanapoenda kwenye ibada kana kwamba Mungu yuko upande ule, wao wako upande huu. Sikiliza, Yesu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, nasi tutakuja na Baba yangu wa mbinguni atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yohana sura ya 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akasema, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu wa mbinguni atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Huyu Mungu aliyeko katika ulimwengu wote, wala mbingu na mbingu hazimtoshi. Anasema mbinguni ndiko mahali kiti chake cha enzi kilipo, na duniani ni mahali pa miguu yake. Yuko Marekani sai kama alivyo Dar es Salaam, yuko India mdau kama alivyo Iran, yuko kila mahali. Lakini ngoja nikwambie, amechagua moyo wangu uwe ni mahali panakomtosha. Anakaa humo akiendelea kutenda kutokea ndani yangu. Kwa nini nisifurahi? Nimpigie Bwana kelele nzuri. Mtakeni Bwana nguvu zake. Anza ku experience leo, anza ku practice, anza kuona leo uweza wa Mungu. Haleluya. Anza kusema leo na vitu vinavyotokea kwenye maisha yako. Anza kufukuza hivyo vimafua. Anza kufukuza hivyo vimaumivu vya kichwa. Anza kukanyaga hizo changamoto. Unaye Mungu mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Unachotakiwa kukifanya ni kimoja tu, uone ukuu wa Mungu. Utaona kila kitu kinachotokea maishani mwako ni kidogo. Haleluya, haleluya. Malaria utaiona ni ndogo. Vitisho vinavyotokea kwako utaviona vidogo. Kila kinachotokea kwako ni kidogo, na Mungu ndiye mkuu kupita wote. Mpigie yeye kelele nzuri za shangwe. Kwa sababu ya muda, naomba nimalizie hivyo.
Tuitumie hii siku ya leo kubadilisha kufikiri kwetu. Unajua uhusiano wetu na Mungu unapendeza, unanoga ajabu tukimjua Mungu tunayemwabudu. Uhusiano wetu na Mungu unabadilika kabisa ukitambua huyu Mungu tuliye naye aliyesema amekaa ndani yetu hajapungua chochote na yule aliyemuumba Adam na Hawa, aliyefanya njia bahari ya Shamu, aliyewapiga Farao na majeshi yake, aliyewarisha Israeli kwa maana jangwani, hajabadilika. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Pigie makofi ya imani. Pigie makofi ya imani huko unasimama kwa miguu yako. Haleluya. Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Mwambie Bwana Yesu, Mungu wangu, ninakutaka na nguvu zako. Ninakutaka na nguvu zako. Wewe ulipo, nguvu zako zipo, mamlaka yako ipo, uweza wako upo. Ninakutaka Mungu na nguvu zako. Kila mahali nilipo, uweza wako udhihirike. Aliyepiga miungu yote ya Misri, akaangamiza wafalme wote wa Kanaani, ndiye Mungu mwenye uweza. Niko ndani yako Kristo, na Kristo uko ndani yangu. Ninakutaka Bwana na nguvu zako, ni utafute uso wako siku zote, kwa jina la Yesu. Hebu mfunulie kinywa chako Mungu, mwambie Bwana nakutaka na nguvu zako. Yale uliyoweka ndani ya Petro na mitume wako nayataka kwenye maisha yangu. Sikiliza mpendo, unahitaji hizi nguvu kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi zako. Hujampokea Mungu mnyonge, haiwezekani. Mahali ulipo malaria ikatamba, hakuna, hakuna. Umelea sana magonjwa kwenye nyumba yako, inakusaidia nini? Kataa. Mungu toka mbinguni anakutazama, amemaliza yote. Kataa, kataa. Rabosetekekebo shakaraba roka sengeriri busika raka shesekerika kasaka. Kile kimeinuka ni wewe umekiachia kiinuke, kifunge kwa jina la Yesu. Seteke okasakararabose randarababo seteke shika. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, Baba tunakutukuza, Baba tunakuheshimu. Rabo sekeke ngaraka sata. Oh, na nguvu zako mchana wa leo tunakataa unyonge, tunakataa udhaifu, tunakataa unyonge, tunakataa, pinga unyonge, kataa rabose, kataa. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii, kwa wokovu umeachilia. Nakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Yesu. Bwana Yesu, ninakutaka na nguvu zako, ninakutaka na nguvu zako, ninakutaka na mamlaka yako, ninakutaka na uweza wako, ninakutaka Mungu mtenda maajabu.